Rebeka, sio sasa nakutuma ukanunue vitu ndo unaenda unakaa unakaa, ha? Mpaka nianze kukutafuta. Hapana, sitaki hiyo tabia. Nataka nikikutuma vitu ukimaliza urudi nyumbani. Nitampigia mtu wangu pale, nina mtu wangu namjua. Sasa uendelee ukae pale uzubae zubae uone. Nataka urudi nyumbani. Muda wa kuzurura zurura sitaki. Si umesema unataka kwenda shule? Wanafunzi huwaga wazururi ovyo. Urudi nyumbani.
Ah, shangazi, sikiliza nikwambie. Yaani mimi sasa shangazi, nitawahi kurudi. Lakini kwa nini usinifundishe gari na mimi niwe naenda tu na sokoni na gari? Si unajua hata mimi naweza kuendesha. We nifundishe gari, uone namna ambavyo nitakanyaga mafuta. Yaani utasikia tu ngurumo. Vuu! Nitapaa. Si nasikia hata hiyo gari matairi yanaweza kaingia ndani ukaanza kupaa. Yaani nataka nipae. Na nikienda nalo kule kijijini, yaani napita kwa mwenyekiti wa kijiji, namwambia mwangalie Rebeka sasa hivi amekuwa ni tajiri, ana gari lake. Alafu napita kule kwa Mama Maria, naye natamba na yeye. Wewe si uniambie, si unifundishe sasa? Au niachane na shule unifundishe kuhusiana na gari alafu nigaie gari. Wewe si utaenda kazini hata na daladala.
Rebeka, wewe ndo uende kazini na gari? Wewe naye kujua wewe. Hicho kichwa chako chenyewe tu kazini na gari. Ndo nikupatie gari uende nalo? Mimi nitakuwa na imani gani kwamba kweli unaendesha huko wakati mwingine upo Rebeka, wakati mwingine umetoka, sijui umekuwa nani. Rebeka, mdogo wangu, nenda shule. Maadamu umeshaamua uamuzi wako unataka kwenda shule, we nenda kasome. Mimi nitakusapoti. Mimi napenda kwanza mtu anayesoma. Lakini tatizo langu tu ukifika huko ukaanza kusoma vitu ambavyo havieleweki, ukarudi umepata sifuri. Rebeka, shule umeacha. Utakaa tu nyumbani ufanye kazi nyingine.
Ah, shangazi, hiki kichwa si unajua bwanangu yule alikiharibu, alikiharibu na mangumi, na wakati mwingine alikuwa ananiendesha kama mbuzi. Wanasema eti alivyokuwa ananipiga kichwani, si sasa si akili zikawa zinatoka. Yaani akipiga leo akili inatoka moja moja mpaka ikaisha. Sasa shangazi, unajua kwanza yule alinioaje? Yaani ukimwangalia, shangazi, yaani yuko kama anapulizaga sijui moto, sijui kuni bichi, yaani amekonda mpaka sura. Unajua shangazi alinioaje? Yaani siku hiyo tukakamatwa ndani, tukiwa naye. Shangazi tulikuwa tujavaa nguo. Samee shangazi nakwambia. Sasa si nikakamatwa pale, wakatuvisha nguo. Walivyotuvisha nguo, shangazi unajua ni nini? Nikaenda kufungishwa ndoa ya mkeka. Yaani alinikuta tumedandiana. Nikafungishwa ndoa ya mkeka. Shangazi.
Sasa Rebeka, we nani alikuambia sasa ukafanye vitu vya watu wazima? Kwa sababu hivyo vitu wewe ulikuwa mtoto na hauruhusiwi kufanya. Kwa nini ulienda kufanya? Yaani kwa nini? Kwa nini usivumilie wakati wako ufike? Kwa nini unakimbilia vitu ambavyo havikuhusu? Unaona sasa ukaolewa, akawa anakupiga. Kwa nini usimshtaki? Na kwa nini ulikubali kupigwa? Usirudi nyumbani kwenu? Rebeka, unajua wakati mwingine kuolewa sio kubaya, lakini unatakiwa upate mtu ambaye mnaendana naye. Kukupiga sio vizuri, angekuua ama angekuwekea kilema cha maisha. Angalia sasa hivi wanasema akili zako zinakuja na kutoka. Kwa sababu gani zinakuja na kutoka? Kipigo sio vizuri, ungetakiwa ukashtaki, zipo haki.
Ah, shangazi bwana, sikiliza nikwambie. Mimi sasa akati akinipiga, akinikongonda kichwa. Shangazi, wakati mwingine nilikuwa najikojolea. Nikwambia kweli, najikojolea. Na nakojoa likojo jingi. Shangazi, wacha kabisa. Mimi nikamshtaki kwa nani sasa wakati kijijini kule kila mtu anampiga mwenzie? Wakati mwingine unakuta hata mama katoka zake huko, kabeba makuni yake, katoka shamba kulima, na bado mme wake na mtoto mgongoni, mme wake amsaidii chochote na kumkongonda anamkongonda. Hawana sehemu ya kusemea. Labda sasa atoke mtu, mimi ndo nikasome sasa, nikawafundishe huko kijijini wasikubali kupigwa. Hao wanaume wasikubali kupigwa na hao wanaume. Si ndio shangazi? Si ndivyo umesema?
Kumbe Rebeka wakati mwingine akili zimo. Ehe, sasa nenda kasome ukawafundishe watu wa kijijini kwenu. Sio vizuri kupigwa, inaweza ikawaletea madhara.
Na mapenzi sio kupigana, mapenzi ni kupendana, mapenzi ni kuheshimiana, na mapenzi ni kuyafanya yale yaliyokuwa mema, kwa sababu mnapopigana mnaziweka familia zenu, yani kama watoto tuseme, mna watoto, si ndio? Wewe ungekuwa na mtoto, mtoto wako anakuona kwamba unapigwa, unamjengea picha mbaya mtoto. Unaweza ukamjengea mtoto picha ya hofu, aogope kwenda kuolewa, ama kama ni wa kiume ukamtengenezea kitu akajua, kumbe mwanamke kupigwa ni jambo la kawaida, wakati sio jambo la kawaida. Kwa hiyo hapo kwenye kusoma hapo na kusapoti, kawafundishe kijijini kwenu.
Yaani leo mashetani yangu yanasema nisiuze chochote wala nisitoke hapa. Unajua katileti huwa nasikiliza akili yangu na ubongo wangu. Yule mama leo hana kitu kizuri kwangu, inabidi nikae nyumbani nifanye vitu vingine. Hey, ah.
Yaani huyu Mafuvu, huyu mwanaume sijui ni mwanaume wa design gani ha? Yaani kabisa anakuja ananiambia mimi Joyce, Joyce kwamba ni mwanamke mrembo. Yes, naweza nikawa ni mwanamke mrembo, tena mrembo kweli kweli, lakini sio kwa mafuvu. Mafuvu, mafuvu. Yaani mafuvu, ilo jasho ambalo ananuka utasema ni la miaka 6. Kwanza nimemweka hapo jikoni, yaani kila mahali kunanukia mafuvu, mafuvu. Sijui na mimi Joyce nilipata kichaa gani, nikaenda kachukua hii takataka nikaleta huku nyumbani. Bora tu niendelee kukaa mwenyewe, maanake huyu mafuvu hamna kitu hapa.
Flora, kuna jambo ambalo mimi nalifikiria, sijui kama hilo jambo utakubaliana nalo, lakini mi naona sisi sasa hivi ni watu wazima, tuko chuoni. Kwa nini mimi na wewe tusiwe wapenzi Flora? Eh? Mimi nakufahamu kwa muda mrefu sana, na wakati wote ambao tuko hapa chuoni, mimi na wewe ndo ambao tunakaa muda mrefu sana, eh? Mpaka watu wamekuwa wanatuizi kwamba sisi ni wapenzi, eh? Kwani tusifanye kweli? Na wewe unaonaje hilo Flora? Kwa sababu mi nakupenda na nakujali kama rafiki yangu, na maana kama utakuwa mpenzi wangu pia nitakujali na nitakulinda Flora, eh? Achana na yule bwege bwana, yule hana maana yoyote. We mwangalie mtu mwenyewe kwanza cha pombe, wakati mwingine kwanza anakutukana ukilewa, eh? Mimi Martin nitakutunza na sitokufanyia hivyo vitu ambavyo anakufanyia yule bwege wako yule.
Martin, si ulikubali kuwa rafiki yangu? Mi nikajua tu ni urafiki, kumbe na wewe umo. Mimi sikuwahi kujua kama na wewe Martin umo. Yaani tunavyotaniana na kuja na kueleza matatizo yangu, tunaongea vitu vyote hivyo, na wewe leo kweli unanitaka eh? Yaani Martin, sikiliza nikwambie, wacha tusome kwanza, alafu tukishamaliza kusoma leo, wacha mimi niendelee kufikiria, labda awezekana huko mbeleni nikaja nikakukubali, lakini kwa sasa hivi Martin, wewe endelea tu kuwa rafiki yangu bwana, wewe unanijua sana na kila kitu uwaga nakuja na kuelezea na kuelezea Martin, yani nakwambia sasa hivi na wewe umegeuza kibao. Ukiwa na mimi yawezekana ukaja ukaona kwamba unanipa msaada wakati mimi sitaki unipe msaada. Rafiki yangu Martin.
Flora, na mimi ni mwanaume na mimi nina hisia na mimi huwa nakuwa na wewe kila wakati, unajua nazunguka na wewe kila wakati. Matatizo yako ni mimi natatua. Sasa ni muda wa kugeuza karata kwa ule bwege. Yule bwege hajielewi bwana, anakaje na mtoto mzuri kama wewe, mtoto una nidhamu, mtoto unajielewa, anashindwa kukutunza vizuri. Mimi nataka nikutunze vizuri na nakuhakikishia mimi kwangu hautojutia, wala hakuna siku ambayo utakaa ukalia. Yaani mimi nitahakikisha unakuwa na furaha wakati wote, na pia tukimaliza chuo tunaweza tukaendelea na hatua nyingine, ama hata tukaenda kumwona mama yako, eh? Mwaka wa tatu kesho kutwa tu, mbona tunamaliza haraka haraka Flora? Kwani shida iko wapi?
Martin, tatizo wewe ni rafiki yangu, unanijua sana eh? Mimi hakuna shida yoyote wala hakuna sehemu ambayo nimesema kuna shida, lakini sasa Martin, yaani mimi sikutegemea kama na wewe bado unanipenda hivyo. Nilijua tu unanipenda kama rafiki yako na sikujua kama na wewe ungekuja kunitamkia hayo maneno eh? Niache basi nifikirie fikirie, na nikipata majibu usijali, nitakuja nitakwambia tu. Wewe si muda wote uwaga tunakaa hapa tunashinda, mimi na wewe tunazungumza mambo mengi, kwa hiyo wala hata usijali. Baba, mimi nimekumbuka nataka niende nikatembelee mbuga za wanyama. Baba, nitoke auti. Siku zote mimi huwaga nakaa tu huku nyumbani. Kwa Kwa hiyo kwa wakati mwingine baba, nataka niende huko, mbona wenzangu wanapelekwa na baba zao? Ama kwa sababu wewe sio baba yangu wa kunizaa, lakini baba umekuwa ukinilea na umekuwa yani kila wakati unakuwepo na mimi kila wakati, lakini uwaga unitoi auti. Ama unaona aibu kutembea na mimi baba, eh? Kwa sababu sio mtoto wako eh, baba?
Mwanangu, ha? Mimi siwezi kuacha kukutoa, lakini unajua kabisa mimi baba yako kila wakati nakuwa nafanya kazi na niko busy sana kazini. Sio kwamba nashindwa kukutoa, hapana. Unataka kwenda wapi mwanangu? Unaweza ukaenda mahali popote. Wewe haijalishi kwamba mimi nimekuzaa ama sikukuzaa, lakini wewe tayari ni mtoto wangu, na unajua namna gani ambavyo navyompenda mama yako. Na kuachaje wewe mtoto wangu nione aibu kutembea na binti yangu? Binti yangu, hapana, haiwezekani. Ondoa hayo mawazo kabisa kichwani mwako, kwa sababu mimi Hoto waka siogopi, na unanijua baba yako vizuri. Ni matatizo tu ya kazi, nakuwa nafanya kazi sana, ndio maana unakuta muda mwingi niko busy sana, lakini usijali. Umesikia mwanangu, nitakupeleka kutoa out.
Sawa baba yangu, nitafurahi sana kwa sababu mimi napenda sana kutoka out. Sana napenda. Asante baba yangu kwa kunisikiliza. Baba, pia lakini na shule naomba unipeleke shule nzuri. Unajua zile shule nyingine nimefanya mtihani, lakini naona walimu wananionea wivu. Yaani kila nikifika huko, walimu wanasema mimi nina akili zaidi. Wanakuwa wananiacha. Baba, sasa mimi nitakwenda shule gani kwenda kusoma baba yangu? Eh? Mwambie basi mama nitafutie shule nzuri. Nataka niende shule ambayo ni nzuri sana kuliko hata ile ambayo wameenda kina Josephine. Kwa sababu ile kina Josephine mwalimu alikuwa ananiekea maksi tu mbaya mbaya ili niwe wa mwisho. Baba, Josephine sijui alimwambia nini mwalimu. Yule mwalimu akawa ananichukia, yani kupita hata maelezo.
Huyo Josephine wala hata sikusumbue, hakuna kitu chochote ambacho anaweza kufanya. Unajua mimi pesa ni za kwangu, pesa ni za kwangu. Nashangaa sana huyo dadake amewezaje kumlipia hiyo shule. Nakwambia na hatashindwa, na watarudi hapa wakitambaa kwa magoti, watanikuta baba yao hapa, wataniambia kwa nini walikuwa hawaniheshimu. Yaani nilitaka nikachape makofi, nikatoto kangu nimekaa nacho muda mrefu, lakini naona sasa kanakuwa hakana adabu, kanamfatisha yule dada yake, na huyo dada yake mwenyewe nilimfukuzamo. Alikaa sana hapa, akawa anafanya vitu vya ajabu ajabu, na mimi baba yake sitaki mtu ambaye hafati masharti yangu. Siwezi kukaa na mtoto wa design hiyo. Mtoto pekee ambaye naweza nikamvumilia ni wewe mwanangu Claudia. Nakupenda sana mama, nakupenda sana hey.
Na baba, wakija usiwasamee kwa sababu walivyokuwa wanakusema vibaya huko shule, wanakusema vibaya. Yaani hata wale walimu wenyewe wanakuchukia, wanasema baba gani sasa huyu? Baba mwenyewe kama mzigo tu. Yaani wanamwita babangu mzigo. Ndio maana sasa nikawa nagombana nao. Nikagombana nao nikawaambia mi babangu sio mzigo. Babangu ni baba ambaye ni mzuri sana na anatujali, anatutunza. Sasa kwa nini mnamwita mzigo?
Wananisema vibaya mimi, wananisema wataweza kweli kumsema Mr. Otto vibaya? Wananisemaje vibaya? Mwanangu, hayo maneno yasikuhangaishe. Unajua baba yako ana pesa, ni lazima apate maadui. Ndo kama hao walimu wako wanashindwa kukaa na kuwafundisha wanafunzi, wana kazi ya kukaa na kusema vibaya ha? Yaani nikiamua ninaweza nikaenda hapo shule nikawatandika mabao nikawachapa vichwa mpaka wakashika adabu. Mke wangu, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Mbona unielezi vitu vyote ambavyo unavijisikia ha? Mbona unakaa kwa masikitiko tokea utoke kwa kijana wetu? Unaonekana uko sawa wewe, kuna shida gani? Niambie mimi Grayson, najua namna gani ya kuweza kudili na yule kijana wetu ha? Niambie, Otto ana matatizo? Umemkuta Otto salama ama kuna vitu gani ambavyo umekutana navyo huko? Manake mke wangu tokea umekuja, yaani hiyo sura ni inanyoka, yaani unakaa yani sijui kama mtu gani, kama mtu ambaye amegafirika. Una shida gani mke wangu?
Grayson, sijui nikwambiaje baba, sijui nisemeje baba, sijui nianzie wapi. Yaani kuna wakati mwingine hey, hata kufungua mdomo mwenyewe kusema matatizo ya watoto wako unaona, yani ni jambo la ajabu eh. Yaani we baba utaamini nilikwenda kwa Otto nilikwenda kuwaona wajukuu zangu, walinipigia mkasimu, nikasema ngoja nikawaone hawa wajukuu zangu wanaendeleaje huko. Wakasema bibi, tunapata shida.
Nikasema wacha niende. Na yule Josephine, yule mtoto wa Otto mdogo mdogo, ndo ambaye alipiga hiyo simu. Nikajikokota, nikajikokota, nikaenda kwa mwanangu, angalau basi hata nizungumze na Otto mawili matatu. Ha? Nikakuta yule mwanamke wa Otto, yaani anavyowanyanyasa wale watoto, anawanyanyasa, anawasimanga. Ha? Huwezi amini sasa hivi Josephine na Jessica wamefukuzwa na baba. Tokea nimeona hilo tukio, yaani baba Grayson, sijaweza kulala, sijaweza kulala. Yaani wakati mwingine usiku na wewe seka unaniuliza nina malaria. Hapana baba, wacha tu nikwambie, nitoe hichi kilichoko huku moyoni. Otto amebadilika, yaani yule mwanamke amembadilisha Otto. Otto ukifika hata akusikilizi, alinifukuza hata mimi mama yake, akasahau mimi ndo ambaye nilimlea nikamleta katika hii dunia. Otto amesahau yote, amefukuza watoto wake, amenifukuza na mama yake. Yaani amebaki na kale ka mwanamke kake ngarangara, ndo ambacho amebaki nacho. Sasa ulitaka mimi nifanye nini? Nifanye nini mume wako, zaidi ya masikitiko tu? Nguvu za kupigana na yule mwanangu sina, ndo maana nimebaki na masikitiko tu baba.
Hoto huyu huyu mtoto wetu anafanya hayo mambo. Yaani ungeniambia mapema, yaani ningekuwa nimesharuka kama kimanga nikafika huko. Hoto hawezi kufukuza wajukuu zangu, halafu akakaa na yule mwanamke ambaye haeleweki. Sijui alikatoa wapi kale ka mwanamke. Nilikakataa katika maisha yangu, sitaki kabisa yule mtoto akaoe kale katoto. Sijui alikatoa wapi. Unaona sasa, wewe ukasema ni waache, ni watoto wameamua kuishi ha? Angalia sasa, anakufukuza mama yake. Anajua tabu ambazo tumepata naye, anajua namna ambavyo nilihangaika nikauza mazao ili aende shule akasoma. Sasa ndo amejiona sasa amekuwa mwanaume mwanaume ambaye anaweza kufukuza watoto wake, akamfukuza na mama yake. Mke wangu, inabidi niende mjini, inabidi niende mjini kule kwa Otto nikamwone. Haiwezekani ha? Haiwezekani.
Baba Otto, nilijua ni kama mwanamke ambacho hata kana nidhamu. Basi baba Otto, nikasema basi waache ni watoto usiingilie, kwa sababu nakujua mume wangu ni mkorofi. Lakini nimefika baba, nimefika baba. Kale kama mwanamke ataka nidhamu akana, yaani kale kama mwanamke jamani, akajafundwa hata mama mkwe namna ya kumpokea ajui. Wezi amini kama sio wajukuu zangu ningelala na njaa, ningelalamo na njaa, yaani wanavyonyanyasika. Jessica ameniambia lakini amepata kazi, anamsaidiamo mdogo wake anamsaidia na mdogo wake ameendelea na shule. Huwezi amini hata Otto kumlipia yule mtoto shule amekataa, amekataa. Otto, hilo pepo ambalo limemwingia, naomba Mwenyezi Mungu akasimame akapata kwenda kumtoa katika hilo pepo, kwa sababu pepo ni zito, pepo ni mbaya.
Huyu Otto anijui vizuri, atarudisha ada yangu yote aliyokula, atarudisha ada yangu yote aliyosomea, nikamsomeshe mjukuu wangu tena, asinichezee hata siku moja. Hanijui vizuri, anahisi anataka radhi ya baba, na hako kama mwanamke nitakachapa hata kama nikukachapa, ili kaelewe kwamba baba mkwe hataki ujinga na sitaki upumbavu katika familia yangu. Mambo ya kuja kunitawanyishia familia, mimi familia siwezi kulea huo ujinga. Unanijua kabisa Grayson, nikiamua mambo yangu huwa siendi mbele, sirudi nyuma. Mimi ni mzee wa mbele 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 mpaka daima.
Haya, wewe kiberenge, unataka nini? Unanifuatia nini? Ha? Kiberenge, unanifuatia nini? Unataka uje hapa kazini wanione sasa mimi ni rafiki yako nianze kufukuzwa kazi? Ha? Sikiliza nikwambie wewe, usije ukaniletea laana la Madam Kikoti. Manake Madam Kikoti jua la shamba linamwakia. Na jua linalomwakia sasa hivi tumfupi ameamua. Yaani Madam Kikoti anatahadharika huko kazini. Yaani akimwona mtu mfupi te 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 te, mkojo unapita. Eh? Na wewe sasa unataka uniletee hilo balaa, mtu mfupi aanze kugombana na mimi sasa. Hii kazi nimeshakwambia ni kazi yangu mimi naitaka. Eh? Sina kazi nyingine, sina mume, sina chochote ambacho nategemea wala mtoto. Yaani mimi ni jeshi la mtu mmoja. Nipambane Amina, nipeleke chakula nyumbani, nipambane nivae, nipambane nile. Kwa hiyo wewe unasemaje?
Amina rafiki yangu, hata ufurahi kuweza kuniona, hata unikumbatie unirukie, hujaniona siku nyingi, lakini Amina, lakini unakuwaje? Sikiliza nikwambie, mimi si unajua pale Joseph Enterprises siruhusiwi kuingia. Yule mtu mfupi amesema kwamba nisiingie mpaka siku ambayo atakayoniita. Sasa nitaka uongee na mtu mfupi umwambie huku jua la kiama linaniwakia. Unajua nakwambia njaa inayonipiga. Ye, Amina, sijui nikwambia jana. Hey, nimejua jamani dunia inaisha. Nikaenda kuomba kazi supermarket. Huyo bosi kiboribo, yaani ungemwona huyo bosi, amenifukuza kazi. Huyo bosi ukiangalia miguu utasema njechele. Njechele, Amina njechele. Yaani utasema sijui kitu gani, yaani eti ndo bosi mwenyewe. Nakwambia alivyonifukuza kazi eti kisa niliacha kazi hapo, wamenipa kazi ya kupanga sijui madumu ya maji, sijui mamchele, sijui nikaona nakuwa bouncer, mbona kifua kinajaa tu, kinajaa tu. Nikaona usije kafanana sasa na baba, nikaja nikafanana hata na wewe Amina. Wakati ulivyoporofoka hivyo. Uzuri wangu ukapotea. Nikakosa hata mchumba. Nikaamua kuondoka tena, nikaenda nyumbani. Nikasema wacha nitarudi kesho yake. Hey. Nikakuta nimefukuzwa kazi. Hey. Kwa hiyo ulisikia mimi nina ukoo na huyo boss. Ulisikia mimi nina ukoo na huyo boss. Sasa nikazungumze naye upate kazi. Maanake mimi nakujua unakoelekea. Na kama unataka kunikopa pesa, Amina sina pesa kukukopesha. Sina pesa kukukopesha kabisa. Umesikia wewe Zamira? Ha? Nenda kakae nyumbani kama ulivyomuuzi bosi mfupi, ndivyo ambavyo utakavyokaa. Kwa sababu sasa hivi bosi mfupi anarindimisha mambo, anatetemesha watu. Wewe badala ule na kipofu, hata kula na kipofu hujui. Kamkamata na mkono. Unafikiri bosi mfupi angekuacha pale sasa umezubaa zubaa? Wewe ni ndugu yake, una ukoo naye. Nilikwambia Zamira wacha mdomo, lakini usikii. Sasa unataka mimi nifanyeje? Unataka nifanyeje? Ama tayari kwenye kile kichumba kimebomoka. Unataka uje ukae kwenye jumba yangu? Hiyo jumba ambayo unaita ni jumba ya biskuti. Ha? Sikiliza nikwambie Zamira, fanya uondoke, fanya uende wasije wakakuona. Amina, nataka kazi. Amina, tulia, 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 sijamaliza. Amina, sikiliza nikwambie wewe, nataka kuongea na mtu mfupi, mwambie Zamira huku mtaani ni kugumu, ni pagumu. Yaani hata ukichukua, yani hata shoka ukapasua maisha hayapasuki vizuri. Maisha yamekasa Amina, yaani yananipeleka kasi. Ngoja nikwambie Amina, jana nilijua, yaani nilichemsha ndizi nikaeka huko magadi, nikaangalia zile ndizi zilivyokuwa huko nyeusi, yaani ndizi nyeusi ye, che, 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 sijawahi kuona. Nikala kwa uchungu, nikang'ata hivi, nikajaribu kung'ata tena, nikang'ata tena. Ya, hata sukari ya kunywa hatuna Amina, lakini sunisaidia hapo hata 2,000 tu nikanunua hata sukari. Unajua mamangu amekaa pale nakwambia, yani anavotia huruma, yani ananiambia Zamira, ni nini ambacho kimetokea? Mama angejua, yani uko kazini nilivyokiwasha moto. Maisha magumu jamani. Ukiwa na maisha magumu jamani, usiwashe moto kazini. Chezea mshahara, usichezee kazi. Hey, Zamira jamani, napambana na hali yangu, lakini hali nayo inanishinda. Hey. Nakwambia na bado hujaona dunia inavyogeuka vibaya. Nenda zako nyumbani huko, wacha kunichezea. Wakati mimi nimefukuzwa na mtu mfupi, si ulinicheka? Haya, nenda, tafikiria namna gani ya kumwambia mtu mfupi. Ah, mdomo ulikuponza, mdomo uliponza kichwa, angalia sasa.